Afisi ya naibu wa rais imetuma maombi ya zabuni ya kukodi helikopta. Kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe, mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 23 ya mwezi huu.
Safari za kutangatanga sasa zinaelekea hewani huku ofisi ya naibu wa rais ikitangaza kuwa inapokea maombi ya wanaonuia kukodisha helikopta na ndege wastani kwa afisi yake. Katika tangazo la zabuni hiyo, afisi ya naibu wa rais imewarai watoaji huduma hiyo kuchukua stakabadhi za maombi kutoka jumba la Harambee orofa ya kwanza, chumba cha 1B 12 au 13, pamoja na kulipa shilingi 1,000 kwa katibu mkuu wa usimamizi, afisi ya naibu wa rais. Wanaotaka kutuma maombi wanastahili kufanya hivyo kabla tarehe 23 mwezi huu saa 4 asubuhi.
As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Tangazo hili linajiri wakati ambapo serikali ilitangaza kupunguza gharama ya matumizi ya fedha huku ushuru kwa bidhaa za mafuta ikiongezwa katika sheria ya fedha iliyotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta wiki mbili zilizopita. Mwezi Agosti mwaka huu, naibu wa Rais William Ruto alijitetea dhidi ya kile alichokitaja kuwa uvumi kuwa anamiliki helikopta.
Ndugu yangu Moses Kuria vile amesema kwamba hii ndege nimetumia, nimeomba kutoka kwake. Watu wamekuwa wakinihangaisha kuniuliza mambo ya ndege, sasa wako na majibu.
Lakini sasa hatahitaji kusema sana iwapo afisi yake itafaulu kukodisha helikopta na ndege itakayoimarisha safari zake za maendeleo. Kukodi helikopta nchini Kenya inagharimu kati ya shilingi 150,000 hadi 170,000 kwa saa moja. Sasa swali ni je, tangazo hili linaashiria nini kuhusu gharama ya serikali ambayo inajizatiti kulipa deni la takriban shilingi trilioni 5 huku ikitamani kufanikisha ajenda 4 kuu kwa wananchi? Mashirima Kapombe, Citizen Nipashe.